Wakati mwingine tafuta watu tofauti tofauti wakwambie kwamba wewe unaonekanaje au poje, una tabia gani. Wakati mwingine toka kwenye mzunguko wa marafiki zako au watu ambao unawasaidia, unawainua kutoka pale kwenda pale. Toka kwenye mzunguko wao, hama, nenda kwa watu wengine, waulize kwamba wanakuonaje na una tabia gani na vitu gani wakati mwingine vinaweza kusababisha usifike mbali. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba huwa kichaa hawezi kuambiwa na vichaa wenzie kwamba yeye ni kichaa, ila watu walio sahihi wakimtazama kichaa ambaye anakula vitu vichafu jalalani ndio watasema yule ni kichaa, lakini vichaa wenzie hawawezi wakasema yule ni kichaa. Watajumuika naye kwenye kula vile vitu vya jalalani, watajumuika naye kufanya vitu mbalimbali ambavyo vinamhusu kichaa. Kwa hiyo wakati mwingine ukitaka usaidike, hebu tazama watu ambao hawako kwenye saiko yako, waangalie wakati mwingine wanakuzungumziaje, kwa sababu katika yale maneno 10 waliokuwa nayo wanayosema juu yako yatapatikana ya ukweli hata matatu manne ambayo yatakusaidia kwenye kutengeneza mfumo wa maisha yako au lile jambo ambalo unalichuchumilia lipate kutimia. God bless you, Junior's Prophet. Amen.